Tunaenda part 2 ya Warrior 1 reverse. Kanyaga mguu wa kushoto mbele, katikati ya mikono, mguu wa nyuma ukiwa flat. Nyosha mgongo ukiangalia mbele. Leta mikono yako juu, Warrior 1. Kuanzia kwenye kiuno kwenda chini, kandamiza mguu wa mbele kwenye mkunjo wa nyuzi 90. Mguu wa nyuma unyooshe kabisa. Kunja mgongo ukiangalia nyuma. Vuta mbavu kwenda juu, kifua juu. Pumua ndani. Warrior 2, Warrior 1 reverse, Warrior 1 reverse. Leta mikono chini. Kanyaga mguu wa kushoto nyuma. High push up. Kama ni beginner ndo kwanza unaanza, kumbuka kutanguliza magoti chini. Low push up. Pumua ndani. Kaza misuli ya miguu, misuli ya makalio. Fungua mabega ende nyuma. Nyosha shingo. Pumua ndani. Downward facing. Pumua nje. Pumua nje wasiwasi, hofu na mashaka. Tembeza miguu yako kidogo, fungue misuli ya ankle, vigimbi, mapaja na nyonga. Nyosha downward facing yako, pumua ndani. Achilia hofu na mashaka nje. Rudisha magoti chini kwenda child pose. Unaweza ukakaa hapa child pose kwa muda mrefu, ukapumua hofu zilizokaa kwenye mwili na fikra, ukapumua nje mashaka yaliyokaa kwenye fikra, hisia na mwili, ukauruhusu mgongo relax, mgongo upate utulivu, mgongo uweze kujirudisha kwenye minyoko yake ya asili. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya Warrior 1 na Warrior 1 reverse. Namaste.